Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Man is not trusted.
Mwanadamu haaminiki.
It's not everyone seek Jesus.
Sio kila mtu anayemtafuta Yesu.
It's not everyone is waiting upon the Lord.
Sio kila mmoja anayemgoja Bwana.
Others are not ready to wait upon the Lord.
Wengine hawako tayari kumgoja Bwana.
It takes the kingdom of God to dwell in your heart
Inachukua ufalme wa Mungu kukaa ndani ya moyo wako ili kwamba
so that you can have the strength to wait upon the Lord.
ili uwe na nguvu ya kumsubiria Bwana.
It takes God's kingdom to be full in your heart.
Inachukua ufalme wa Mungu kujaa ndani ya moyo wako.
Nothing can drive you.
Hakuna cha kukuendesha.
No words can drive you.
Hakuna neno la kukuendesha.
And you don't care what is going around there.
Na haujali kinachoendelea huko nje.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Because the life of the man who loves God,
Maana maisha mtu anayempenda Mungu ni neno la Mungu.
it's a word of God. It's a word of God.
Neno la Mungu.
Always I'm telling my sons, I am a vessel.
Wakati wote nawaambia wanangu, mimi ni chombo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
And I'm an example to you.
Na mimi ni mfano kwako.
Young the way I am. I said, what makes me to be here?
Nasema nini kimenifanya nifike hapa?
My focus with Jesus.
Ni mlengo wangu na Yesu.
My commitment with Jesus.
Kujizatiti kwangu ndani ya Yesu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
You know, in this country,
Unajua katika nchi ya Tanzania kufanikiwa
to succeed, just alone moving there with Jesus,
peke yako ukitembea na Yesu unafika kiwango kama hiki
you reach in this level, it's not easy.
sio rahisi.
It takes a sacrifice.
Inachukua kujitoa sadaka.
It takes a sacrifice.
Kujitoa sadaka.
Deep sacrifice.
Sadaka ya ndani zaidi.
Because as you know,
Kwa sababu kama unavyojua
in the church,
kanisani,
just people to buy a viti vitatu, maybe viti vitatu au 10. Ukitoa mchango tu wa viti, watu wakiondoka, kama walikuwa 10 kanisani, Jumapili jana warudi watatu. Kuna mchango wa nini? Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But why?
Lakini kwa nini?
Because most of the time, we are seeking help from people.
Kwa sababu muda mwingi tunatafuta msaada kutoka kwa watu.
And there's some people, they may look there with us.
Na kuna baadhi ya watu wanaweza kuonekana wako pamoja nasi, wako pamoja na wewe, wanakuwezesha, wakati ndani ya mioyo yao hawako na wewe.
They are with you. They are supporting you. Yet in their heart, they are not with you. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
Praise God, hallelujah. I want your heart to be full inside Christ.
Mungu asifiwe. Nataka moyo wako ujae ndani ya Yesu Kristo.
I want your heart to be full of the God's kingdom.
Nataka moyo wako ujae ufalme wa Mungu.
That's the only way you can rejoice.
Hiyo ndio njia pekee unaweza kufurahia.
That's why I'm telling the truth.
Ndio maana nakwambia hiyo kweli.
I said I was in the mountain. God is said, my son, preach the truth.
Mungu akasema, mwanangu, hubiri kweli.
Continue to preach the truth.
Endelea kuhubiri kweli.
The truth is, tell my sons and daughter,
Kweli ni waambie wanangu na mabinti zangu,
there is no life in sin.
hakuna maisha ndani ya dhambi.
There is no joy in sin.
Hakuna furaha ndani ya dhambi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
There's no life in what?
Hakuna maisha kwenye nini?
There's life in sin.
Je, kuna maisha ndani ya dhambi?
Who find the life in sin?
Ni nani aliweza kufanya
When he commit a sin, he get life. Who here in the church?
ambaye akifanya dhambi anafurahia?
We know where we are coming from, all of us.
Nani hapa kanisani? Tunajua tulikotokea sote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together? That's why God is reminding us.
Tuko pamoja? Ndio maana Mungu anatukumbusha kama unataka maisha mazuri lazima kwanza tutubu na kumgeukia Mungu.
If we want a better life, we must repent first and turn back to God. Because the way to make us turn back to God is repentance.
Kwa sababu njia ya kumgeukia Mungu ni toba.
When we repent, praise God, hallelujah, the kingdom of God will dwell in our heart.
Toba, Mungu asifiwe. Ufalme wa Mungu utakaa ndani ya mioyo yetu.
When the kingdom of God will dwell in our heart, blessing will follow us.
Ufalme wa Mungu utakapokaa ndani ya mioyo yetu, baraka zitatufuata.
Who can stop blessing?
Nani anaweza kuzuia baraka?
Nobody can stop blessing.
Hakuna kuweza kuzuia baraka.
Are you hearing me?
Unanisikia?
That's why the people of Israel, they eat manna.
Ndio maana wana wa Israeli walikula mana.
We don't see devil holding the manna, stopping the manna to stop dropping from heaven.
Hatukuona shetani akizuia zile baraka. Hatuwezi kumwona shetani akizuia ile chakula cha kutoka mbinguni.
We don't see the devil there.
Hatumuoni shetani pale.
He fight with them, we fight with them.
Alipambana nao, akapambana nao.
But he reached level God, he said, repent.
Lakini ilifika mahali Mungu akasema tubu.
Sasa Mungu alishuka katika wingu. Akasema mimi ni Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa rehema, mwenye huruma, si mwepesi nini? Wa hasira. Praise God. Niko tayari kuwasamea watu nini? Uovu wao. Are we together?
Tuko pamoja?
Na sitamhesabia mtu mwenye dhambi kuwa sio nini? Muovu. Praise God. Are we together? So meaning,
Kwa maana yake
If in your life or in your journey with Christ Jesus,
Kama kwenye maisha yako na safari pamoja na Yesu Kristo kuna baadhi ya vitu fulani, lakini ujumbe kwako.
there are some fakata fakata, but the message for you, Jesus, he wants his kingdom to dwell in you.
Yesu anataka ufalme wake ukae ndani yako.
He wants his kingdom to dwell in you.
Anataka ufalme wake ukae ndani yako.
So the best way is to repent.
Kwa njia iliyo bora ni kutubu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The best way to do what? Is to repent.
Ujumbe ni kutubu.
Repent and get back to your position.
Tubu na urudi kwenye nafasi yako.
Repent and let God's kingdom dwell in what? In you.
Tubu na acha ufalme wa Mungu ukae ndani yako.
I said the way
Nimesema njia
that can make God's kingdom to dwell in you.
ya kufanya ufalme wa Mungu ukae ndani yako ni toba.
Repentance. So we see manna
Kwa tunaona chakula cha mbinguni
and the quarry dropping from heaven.
zinashuka kutoka mbinguni.
We don't see the hand of devil stopping it there.
Hatuone mkono wa shetani ukizuia.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaona nachosema.
We don't see the hand of devil there.
Hatuoni mkono wa shetani pale.
You know, sometimes when you don't see things happening, just know something is wrong in you.
Unajua wakati mwingine unapoona vitu havitokei, ujue kuna kitu hakiko sawa ndani yako.
God is not a problem.
Mungu sio tatizo.
God is not a problem.
Mungu hana tatizo.
He is a good God.
Ni Mungu mzuri.
Even if you allow bad things to happen to you,
Hata kama ameruhusu vitu vibaya vikutokee, lakini yeye sio Mungu mbaya, ni Mungu mzuri.
but it's not a bad God. He's a good God. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah. Are you hearing me?
Mungu asifiwe. Unasikia?
Ndio maana ataweza kafika hatua ukampiga mtoto wako na kiboko. Mtoto mchanga kabisa, mtoto mchanga ana mwaka mmoja, kampiga kibao, kamfunya na mashavu. Praise God, hallelujah. Are you a bad mother?
Je, wewe ni mama mbaya?
Kuna wengine mlikuwa mnaonyesha watoto aking'ata tu ziwa, kibao chwa. Why?
Kwa nini?
Mtoto mdogo ana mwaka mmoja, ameanza tu jino la kwanza la pili, akinyonya tu aking'ata jino kibao unampiga. Why?
Kwa nini?
Unamfundisha hii tabia ni mbaya. Is it true?
Je, ni kweli?
Is it true?
Je, ni kweli?
Praise God, hallelujah. Yes.
Mungu asifiwe.
Mtoto wako mwenyewe ulimzaa miezi 9 na uchungu, na mwingine akafanyia mpaka operation. Praise God, hallelujah. Lakini kung'ata ziwa tu, baada ya kumtoa kumwambia wewe using'ate tena, kibao chwa. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Ana mwaka mmoja, unataka tu uwe busy kazini, aanze kunywa maziwa. You are doing bad.
Unafanya kwa ajili ya ubaya?
Yeah, the same thing God.
Ndio, hicho hicho hata kwa Mungu pia.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Mungu asifiwe.
So he can use some circumstance to shape us, to keep us humble.
Tuko pamoja. Kwa anaweza kutumia hali fulani kututengeneza, kutufanya tuwe wanyenyekevu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
To make us a humble person.
Kutufanya wanyenyekevu.
Praise God. It's not a bad God, it's a good God.
Yesu Mungu mbaya, ni Mungu mzuri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together? That's why you need to understand when God is, because God is your father.
Tuko pamoja. Ndio maana unahitaji kuelewa, kwa sababu Mungu ni baba yetu.
He can use some circumstance to teach us.
Anaweza kutumia hali kutufundisha.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are you hearing me?
Unasikia?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because God, he don't want a man to be God.
Kwa sababu Mungu hataki mwanadamu aitwe Mungu.
God, he want to be God to remain God.
Mungu anataka aitwe Mungu na abakie kuwa Mungu.
Are you getting something?
Unapata kitu hapo?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because what I need, the kingdom of God to dwell in your heart.
Kwa sababu nini ninachohitaji ni ufalme wa Mungu kukaa ndani ya moyo wako.
What you gain if you miss heaven?
Nini unapata ukikosa mbingu?
What you gain?
Nini unapata?
Praise God, hallelujah. What you get if you miss heaven?
Mungu asifiwe. Nini unapata ukipoteza mbingu?
What do you get?
Nini utapata?
If heaven is living in your heart,
Kama mbingu zinaishi ndani ya moyo wako,
you will leave heaven.
utaingia mbinguni.
If heaven is living in your heart,
Kama mbingu inaishi ndani ya moyo wako,
praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If heaven is living in your heart,
Kama mbingu zinaishi ndani ya moyo wako,
your life is in heaven.
maisha yako yako mbinguni.
If heaven is not living in your heart,
Kama mbingu haziishi ndani ya moyo wako,
let me be true to you.
acha mimi niwe mkweli kwako,
Hell is real.
kuzimu ni halisi.
Hell is what?
Kuzimu ni nini?
Is real.
Ni halisi.
The word of God cannot lie.
Neno la Mungu haliwezi kuongopa.
That's why when he say you will heal the sick,
Ndio maana aliposema utawaponya wagonjwa, tunaponya wagonjwa.
we are healing the sick. When he said you heal the sick, we deliver people and everything.
Aliposema utaponya wagonjwa na kuwafungua watu na kila kitu, tunafanya hilo.
We are doing it.
Why are you doing it?
Kwa nini tunafanya?
Because it's a confirmation of the word he speak.
Kwa sababu ni uthibitisho wa neno alilotamka.
That word is true word.
Lile neno ni neno la kweli.
So meaning, heaven is real.
Kwa maana yake mbingu ni halisi.
Heaven is what?
Mbingu ni nini?
Are you agree with me?
Je, unakubaliana nami?
Heaven is real.
Mbingu ni halisi.
Praise the Hallelujah.
Mungu asifiwe.
And the hell is what?
Na kuzimu ni nini?
Is what?
Ni nini?
Is real.
Ni halisi.
To enter in heaven is free,
Kuingia mbinguni ni bure
and to enter in darkness is free.
na kuingia kuzimu ni bure.
There is the way to enter in darkness.
Kuna njia ya kuingia kwenye giza na kuna njia ya kuingia mbinguni.
There is the way to enter in heaven. The way to enter in heaven
Njia ya kuingia mbinguni
is to remove the things of the world in your heart and to welcome God's kingdom to dwell in your heart.
ni kuondoa vitu vya dunia hii ndani ya moyo wako na kukaribisha ufalme wa Mungu kukaa ndani ya moyo wako.
So the way to enter in hell is a free way.
Kwa hiyo njia ya kuingia kuzimu ni njia bure kabisa.
Is doing evil.
Ni kufanya mabaya, kufanya maovu kwa kadri uwezavyo.
Doing evil better you can. This is a bridge to enter in hell.
Hiyo ndio daraja ya kuingia kuzimu.
Are we together?
Tuko pamoja?
So don't live like there's no hell.
Kwa usiishi kama vile hakuna kuzimu.
No.
Hapana.
Hell is real.
Kuzimu ni halisi.
And the bridge to enter in hell
Na daraja la kuingia kuzimu ni maovu unayofanya.
is the evil you are doing. That's the bridge.
Hiyo ndio daraja.
Are we together?
Tuko pamoja?
And the bridge to enter in heaven, the good things you are doing, that bridge to enter in heaven.
Na daraja la kuingia mbinguni ni mema unayofanya. Hilo ndio daraja la kuingia mbinguni.
Easy.
Rahisi sana.
Praise God. Easy.
Rahisi sana.
Praise God. Yeah.
Mungu asifiwe.
In these two ways,
Katika hizi njia mbili,
always are tough.
wakati wote ni ngumu.
Praise God. Yeah.
Mungu asifiwe.
To do good every time is tough.
Kufanya mema kila wakati ni ngumu.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
And to do evil every, every day is very hard.
Na kufanya mabaya kila siku ni ngumu sana.
If you want to know it, go for those women though they are selling their body, they will tell you.
Kama unataka kujua, nenda kwa wale wanawake wanaouza miili yao, watakwambia.
They will tell you how tough is.
Watakwambia jinsi gani vimekuwa ngumu.
It's very tough.
Ni ngumu sana.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Go for those who drunk.
Nenda kwa walevi huko.
They will tell you how tough.
Watakwambia namna gani ilivyo ngumu.
Are you hearing me?
Unasikia?
There's a way.
Hiyo ndio njia
Falling down.
ya kuanguka chini.
Praise God, hallelujah. Anaanguka chini, anajikojorea. Praise God, hallelujah. Mtu mzima anafanya mwana mtu mzima.
Mungu asifiwe.
Why?
Kwa nini?
That is the way to enter in hell.
Hiyo ndio njia ya kuingia kuzimu.
That's why if you have your brother is a drunkard, if you have your sister, she's not born again, pray God's grace.
Ndio maana kama una kakako ni mlevi, kama una dadako hajaokoka, omba neema ya Mungu.
Pray grace of salvation.
Omba neema ya wokovu.
Don't say shauri yako.
Usiseme shauri yako.
No.
Hapana.
Your prayer can change.
Maombi yako yatambadilisha.
Your prayer can change.
Maombi yako yatabadilisha.
Your prayer can change.
Maombi yako yatabadilisha.
Your prayer can change.
Maombi yako yatabadilisha.
In every prayer you are praying,
Katika kila maombi unaomba,
if you believe, because believing is a way to send your prayer to God.
kama ukiamini, kwa sababu kuamini ni njia ya kutuma maombi yako kwa Mungu.
Praise God, yeah.
Mungu asifiwe.
And the believing is a way to bring the answer from God.
Na kuamini ni njia kuleta majibu kutoka kwa Mungu.
So what send your prayer is believing.
Kwa nini kinachotuma maombi yako kwa Mungu? Ni kuamini.
What bring the answer?
Nini kinacholeta majibu?
Believing.
Ni kuamini.
So every prayer you are praying and you believe, will reach there in heaven.
Kwa kila maombi unaoomba na ukiamini, yatafika mbinguni.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The power of faith or the power of believing
Nguvu ya imani na nguvu ya kuamini
bring the answer from the throne of God.
inaleta majibu kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why when we say, be healed,
Ndio maana unaposema pokea uponyaji,
someone is getting healed.
kuna mtu anapokea uponyaji.
Why?
Kwa nini?
Faith.
Imani, kuamini,
Believing. Believing.
kuamini,
Praise God. Believing.
kuamini.
So, Dear child of God,
Kwa watoto wa Mungu mpendwao,
this is the love of God to you.
huu ndio upendo wa Mungu kwenu.
Allow his kingdom to dwell in you.
Ruhusu ufalme wake ukae ndani yako.
This is the love of God to you.
Huu ndio upendo wa Mungu kwako.
Allow God's kingdom to dwell in you.
Ruhusu upendo wa Mungu ukae ndani yako.
This is the love of God to you.
Huu ndio upendo wa Mungu kwako.
Allow God's presence
Ruhusu uwepo wa Mungu kukaa ndani yako.
to dwell in you. Outside there,
Huko nje
life is full of trouble.
maisha yamejaa matatizo.
We have been there.
Tulikuwa huko.
So there's some people devil can use them to divert you
Kuna baadhi ya watu shetani anaweza akawatumia kukugeuza
out of God's way.
nje ya njia ya Mungu.
You can think that the life.
Utafikiri kwamba kuna maisha.
Be satisfied.
Tosheka.
Praise God, hallelujah. Be satisfied.
Mungu asifiwe. Tosheka.
God is faithful to you.
Mungu ni mwaminifu kwako.
Very important.
Muhimu sana.
Are we together?
Tuko pamoja?
Open your heart
Fungua moyo wako
and welcome him.
na mkaribishe Yesu.
God, he warned me.
Sema Mungu amenionya.
I was praying the night.
Nilikuwa naomba usiku.
He said, my son, and he warned me, he warned me. He said, don't do man will.
Akanionya, akanionya, akasema mwanangu usifanye mapenzi ya mwanadamu.
Don't try to do man will.
Usijaribu kufanya mapenzi ya mwanadamu.
If you do man will, I will leave you.
Ukifanya mapenzi ya mwanadamu nitakuacha.
God, he said, what makes Moses
Mungu amesema. Nini kilimfanya Musa
to lack to see to enter in Canaan?
kukosa kuingia Kanaani?
You don't understand.
Hauelewi.
Do you think Moses was joyful to enter in heaven only?
Unafikiri Musa alikuwa anafurahia kuingia mbinguni peke yake?
I don't understand what I'm saying.
Wewe sijui kama unaelewa ninachokisema.
Because that's why Jesus, he said, let your kingdom come here first, so that I can enjoy to eat.
Kwa sababu ndio maana Yesu akasema acha ufalme wako uje kwanza hapa duniani, ili kwamba nifurahie kula, nikakala vizuri, nikaendesha magari vizuri hapa kwanza.
I can drink well. I can drive well here first. So he missed one thing, Moses.
Kwa Musa alikosa kitu kimoja.
He missed to enter in the land of the milk and the honey.
Alikosa kuingia kwenye nchi ya maziwa na asali.
That's why he repented and he cried.
Ndio maana alitubu na kulia.
Why he cried, Moses?
Kwa nini Musa alilia?
If he was rejoicing only to enter in heaven.
Kama alikuwa anafurahia peke yake kuingia mbinguni.
Because even him, he wanted to see that milk and honey and enjoy there.
Kwa sababu hata yeye alitaka aende kuona na kufurahia maziwa na asali kule Kanaani.
Because in heaven, there is no food.
Kwa sababu mbinguni hakuna chakula, hakuna kinywaji.
There is no drink. Food is here. Drink is here.
Chakula kiko hapa, vinywaji viko hapa.
Fruit is here. That's why God, he wants you to fix it, to eat first.
Ndio maana Mungu anataka ule kwanza hapa duniani.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
In heaven, there's one work. The work in heaven is just only to praise God only.
Mbinguni kuna kazi moja. Kazi ya mbinguni ni kumsifu Mungu peke yake.
There's no eating and drinking.
Hakuna kunywa na kula.
That's why, my dear, you must be very careful.
Ndio maana rafiki yangu, lazima uwe makini sana.
He said, God, don't to do man will.
Usifanye mapenzi ya mwanadamu.
Because if you do man will, you will miss to enter the land of Canaan like a Moses.
Kwa sababu kufanya mapenzi ya mwanadamu utakosa kuingia kwenye nchi ya Kanaani kama Musa.
Even me, I don't want to miss it.
Hata mimi sitaki kukosa.
Because I want to enjoy first here.
Kwa sababu nataka nifurahie kwanza hapa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah. I know my own jet is not in heaven.
Najua ndege yangu mwenyewe haiko mbinguni.
My own private jet is not in heaven.
Ile ndege yangu mwenyewe haiko mbinguni, iko hapa duniani.
My own Boeing is not in heaven.
Ile ndege yangu kubwa haiko mbinguni, iko hapa duniani, hapa duniani hapa.
It's on earth. On earth here. Are you hearing me?
Unanisikia?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together? I cannot do man will.
Tuko pamoja? Mimi siwezi kufanya mapenzi ya mwanadamu.
I will do God's will.
Nitafanya mapenzi ya Mungu.
Because to be in God's kingdom is to do God's will.
Kwa sababu kuwa katika ufalme wa Mungu ni kufanya mapenzi ya Mungu.
I spent all the night in prayer. God, he came, he said, there's no place I can establish you out of on earth.
Mungu akaja na kusema, nje ya hapa duniani.
In heaven there is just hallelujah, hallelujah only.
Mbinguni kule ni kusifu tu peke yake.
That's why God, he give you favor to carry the fresh body so that you can enjoy the fruit, the milk and honey here first.
Ndio maana Mungu amekupa kibali kubeba mwili ili kwamba ufurahie matunda, asali na maziwa hapa duniani.
If you enter in heaven, you can worship God well.
Ukiingia mbinguni ukamwabudu Mungu vizuri.
Praise God, hallelujah. That's why God is more concerning of the worship of man more than angel.
Ndio maana Mungu yuko zaidi kuangalia Ibada ya mwanadamu sio ya malaika.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Mungu asifiwe.
Why? Because to be on earth, they're full of challenge.
Kwa sababu kuwa duniani kumejaa changamoto.
With all challenge, you are still praising God.
Pamoja na changamoto zote bado tunamsifu Mungu.
With all your challenge, you are still praising God.
Pamoja na changamoto zote tunamsifu Mungu.
You know, there is no challenge in heaven.
Kwa sababu hakuna changamoto mbinguni.
That's why your praise is valuable in His God kingdom.
Ndio maana sifa yako ina thamani katika ufalme wa Mungu.
That's why your praise is valuable in His God kingdom.
Ndio maana
Because you are in the trouble world.
kwa sababu uko kwenye dunia ya matatizo, uko kwenye dunia hatari, uko kwenye dunia ya giza, na bado unampa Mungu sifa, bado unampa Mungu sifa.
You are in the danger world. You are in the dark world. But still you are giving God praise. Still you are giving God praise. That's why your praise is valuable before God more than any praise in heaven.
Ndio maana ina thamani mbele za Mungu zaidi ya mahali popote huko mbinguni,
Because angels, they don't have challenge there.
kwa sababu malaika hawana changamoto kule.
Praise God, yeah?
Mungu asifiwe.
That's why they worship.
Ndio maana wanaabudu.
Ndio maana thamani ya sifa zako mpaka Mungu, yaani ibada yako wewe ya kumwabudu Mungu ina thamani mbele za Mungu kuliko ya malaika. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu uko kwenye dunia ambayo ni ngumu kuweza kumwabudu Mungu. Lakini Mungu anavyoangalia chini anakuta na hiyo yote unayopitia, you give him praise.
Unampa sifa.
So your praise is favored before God.
Kwa sifa zako zina kibali mbele za Mungu.
Your song is favored before God.
Nyimbo zako zinatoka kwa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unasikia?
That's why Jesus did not die for angel, he died for you.
Ndio maana Yesu hakufa kwa ajili ya malaika, alikufa kwa ajili yako.
Are you getting me?
Unanipata?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Can you clap to Jesus?
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Listen to me. The Bible is not telling us the angel worship Jesus.
Nisikilize. Biblia haituambii malaika wanamwabudu Yesu.
No. The Bible is telling us when Jesus, he was on the way to face the cross, there are some people that are singing Hosanna, Hosanna.
Biblia inatuambia wakati Yesu alikuwa anauendea msalaba, kulikuwa na watu walikuwa naimba hosana hosana.
That praise brings a power inside Jesus.
Zile sifa zikampa nguvu ndani ya Yesu.
He's not an angel.
Hawakuwa malaika.
We don't see angels singing Hosanna, Hosanna.
Hatuoni malaika wanaimba hosana hosana.
We see a human being provoking Jesus, saying Hosanna, Hosanna, Hosanna.
Tunaona mwanadamu mbele ya Yesu. Wanasema hosana hosana hosana, mwana wa Daudi, mfalme wa falme.
Son of David, a King of Kings. That praise bring power.
Zile sifa zikaleta nguvu ndani ya Yesu.
That praise provoke Jesus
Zile sifa zikamhamasisha Yesu kumaliza mwendo.
to finish the race. Are you hearing me?
Unasikia hizo sifa?
That praise, you may not understand.
Unaweza usielewe.
Pray. That's why no matter what happened, you just keep praising God.
Ndio maana haijalishi kinachotokea, wewe endelea kumsifu Mungu.
No matter circumstance, keep praising God.
Haijalishi hali, endelea kumsifu Mungu, kwa sababu sifa zako zina thamani mbele za Mungu.
Because your praise is valuable before God. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe sana.
Don't give up. I know you are in challenge.
Usikate tamaa. Ninajua uko ndani ya changamoto.
That's why I'm shifting and saying repent and get back to your position so that you can enjoy God's presence.
Ndio maana nakuambia utubu na rudi kwenye nafasi yako, ili kwamba unaweza kufurahia uwepo wa Mungu hata kama uko ndani ya matatizo, unamsifu Mungu.
Even if you are in trouble, you are praising God. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe sana.
Are you hearing me?
Unasikia?
Jesus, he finished the race
Yesu alimaliza mwendo
because of the praise of man.
kwa sababu ya sifa za mwanadamu.
Say, Hosanna, ndiye mbarikiwa.
Wakasema hosana.
Praise God, hallelujah. Hosana mwana wa Daudi, mfalme wa utukufu. Hosanna, Hosanna. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
They sing.
Waliimba
They provoke Jesus.
wakamhamasisha Yesu.
What he said, when the Pharisees, they say,
Nini alichosema? Mafarisayo waliposema
stop these disciples, stop these people.
wazuia hawa watu,
He said, now I have even the power to perform the miracle. I can command the stone to worship me now.
akasema hata sasa na nguvu, hata sasa na nguvu ya kufanya miujiza, nitakuamuru thabiti.
Because now I'm in the presence of worship. I'm in the job of worship. So if you want me to stop them, I will command the stone to praise me.
Ukitaka kuwazuia nitaamuru mawe yanisifu.
Are you hearing me?
Unasikia?
Praise God, hallelujah. Ni sehemu pekee Yesu akasema wakati shetani anamjaribu akasema, oh, imeandikwa mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate kile kutoka kwa Mungu.
Mungu asifiwe.
Lakini hapa anavyoambiwa awasimamishe hawa kwenye sifa wakati tayari kuna vitu vimejaa tayari ndani, umejaa ushindi. Alafu naambia sasa hata mkiwasimamisha mimi nitainua mawe kwa sababu sasa hizi naweza kufanya miujiza. Are we together? Alikataa kugeuza mawe kwa nini? Kuwa mkate. Lakini hapa anasema hivi, nitafanya mawe yanisifu. The beauty of your praise before God.
Uzuri wa sifa zako mbele za Mungu.
The beauty of your praise before God.
Uzuri wa sifa zako mbele za Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
You may not understand.
Unaweza usielewe.
That's why today I'm fixing you and I'm feeding you. Praise God, hallelujah.
Ndio maana leo nakupangilia na kukulisha.
Are you hearing me? Why?
Unanisikia? Kwa nini?
Because I want you to understand when you are in God's kingdom, what value when you are praising God.
Kwa sababu nataka uelewe unapokuwa kwenye ufalme wa Mungu nini chenye thamani unapomsifu Mungu.
Praise God, hallelujah. Why you lack even to have a new song, you lack even to worship God, is because of challenge.
Mungu asifiwe. Nini unakosa hata kuwa na wimbo mpya, hata kumwabudu Mungu? Ni kwa sababu ya changamoto.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Mungu asifiwe. Tuko pamoja?
But when you are praising God, the time of trouble,
Lakini kama unasifu wakati wa matatizo,
that praise,
zile sifa
I cannot even explain.
siwezi hata kuelezea,
Is valuable before God.
zina thamani mbele za Mungu, zina kibali mbele za Mungu.
Is favored before God. Say this, look at this man.
Anasema mwangalie huyu mtu, mwangalie huyu mtu jinsi alivyo anachokutana nacho.
Look at this man. This is the way he's faithing. See, but he's still calling upon my name without ceasing.
Ona, lakini bado analiita jina langu bila kukata tamaa.
See, he's praising me without ceasing.
Ona, ananisifu bila kukoma.
How? Is it a human being?
Je, huyu ni binadamu kweli?
Is it a human being?
Ni binadamu huyu kweli?
Why?
Kwa nini?
Because you understand.
Kwa sababu umeelewa ndani ya moyo wako
In your heart, it's only kingdom of God is everything to you.
ndio ufalme wa Mungu peke yake ndio kila kitu kwako.
That's why when I say repent, because I want that power of sin
Ndio maana ninaposema tubu, nataka hiyo nguvu ya dhambi ndani ya moyo wako ife.
in your heart to die. Praise God.
Mungu asifiwe.
Why I'm saying it?
Kwa nini nasema hivi?
Because I want that power that is driving you to commit a sin
Kwa sababu nataka hiyo nguvu ambayo inakuendesha kufanya dhambi, inakufanya kuwa mtu mbaya wakati wewe ni mtu mzuri.
is making you a bad person. Yet you are a good person. Must die that power.
Lazima ife hiyo nguvu
Pray so that you can be free.
ili kwamba uwe huru.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You are a good child of God.
Wewe ni mzuri, wewe mtoto wa Mungu mzuri.
You are good.
Ni mzuri.
You are beautiful before God.
Ni mzuri mbele za Mungu.
Where is your beauty now?
Uzuri wako uko wapi sasa?
Sin is a cause of the problem.
Dhambi ndio chanzo cha matatizo yako.
Sin is the cause of the problem.
Dhambi ndio chanzo cha tatizo.
I say, if I'm a man of God,
Nasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, nitasimama hapa na kukuchochea wewe,
I will stand here and provoking you, preaching something that pleases you.
kuhubiri kitu ambacho kitakupendeza wewe.
My calling is foolish.
Wito wangu umekwisha.
Is foolishness.
Ni upumbavu.
Because the joy of the man of God, the true one, is to teach the truth of God.
Kwa sababu furaha ya mtumishi wa Mungu aliye mkweli ni kuhubiri kweli ya Mungu.
No truth of Jesus,
Hakuna kweli ya Yesu, hakuna maisha ndani ya Kristo Yesu.
no life in Christ Jesus. I've seen success in Christ.
Nimeona mafanikio ndani ya Kristo.
I've seen success in Christ.
Nimeona mafanikio ndani ya Kristo.
Young the way I am.
Kijana kama vile nilivyo, nimeona.
I've seen it. That's why still I'm teaching you
Ndio maana bado naendelea kukufundisha
to say life is in Christ only.
kusema maisha yako ndani ya Kristo peke yake.
But for those who wait upon the Lord,
Lakini kwa wale walio tayari kumgoja Bwana,
if you are seeking Jesus is wasting your time,
kama unafikiri kwamba Yesu anapoteza muda wako, hilo ni juu yako.
it's up to you. For those who understand,
Kwa wale wanaoelewa,
that's why Holy Spirit, when he came,
ndio maana Roho Mtakatifu alipokuja
is doing the work of God only.
ni kufanya kazi ya Mungu peke yake,
The will of God only.
mapenzi ya Mungu peke yake.
Ndio maana ni shahidi mwaminifu. Who?
Nani?
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Clap our hand to Jesus.
Mpige Yesu makofi.
Not you.
Sio wewe.
Wewe sio shahidi mwaminifu. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Wewe sio shahidi mwaminifu. That's why God, he put his spirit.
Ndio maana Mungu ameweka roho yake ndani yako.
Yaani Mungu kwa jinsi alivyokuona kwamba ni wewe unampiga hiyo, unafika tu kumdanganya Mungu akona aweke Roho Mtakatifu amwambie ulikuwa wapi. Kwa sababu unaweza kuwa uko sehemu Chobingo, afu mzee akasema uko wapi? Mimi mbona leo nimeshinda nyumbani, nimelala nyumbani tu. Akamweka Roho Mtakatifu akufuatilie. Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Afu aseme kwamba ulikuwa Chobingo wewe. Ulikuwa nini? Ulikuwa Chobingo. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Ni sawa na mtoto ambaye anakwenda kwenye nyama nyingi anadokoa afu anakula afu anachukua unga vumbi anapaka paka hivi. Kumbe kala nyama. Praise God, hallelujah. Afu mwisho wa siku sasa Mbona nyama zimepungua? Sijui. Sijui kwa nani. And she's your own daughter, your own son. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So my dear lovely son and daughter,
Kwa rafiki zangu mpendwa, wana na mabinti,
Jesus is everything in our life.
Yesu ndio kila kitu kwenye maisha yetu.
Because I see you are busy and time is going, time is going, time is going.
Kwa sababu nakuona unapita unasema muda unaenda, muda unaenda.
What is the time? Time must go so that you can enter in heaven well.
Muda lazima uende ili kwamba uingie mbinguni vizuri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Time, you women, time is going, time, I'm getting old.
Ninyi wanawake, muda unaenda, mnaenda.
I'm getting old. Let time go so that you can enter in heaven well.
Naelekea kwa mzee. Acha muda uende ili kwamba uingie mbinguni vizuri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Because time is going quickly.
Muda ukienda kwa haraka
We are getting old, we are entering in heaven.
tunazeeka na tunaingia mbinguni.
Praise God. Those who understand me, they understand me. Praise God, hallelujah.
Wanaonielewa tayari wameshanielewa.
You have your own song.
Una wimbo wako mwenyewe.
Very beautiful song.
Wimbo mzuri sana.
The song of time is going.
Wimbo wa kusema muda unaenda.
You women and other men, you have your own song.
Ninyi wanawake na wanaume baadhi mna wimbo wenu nyinyi.
The song of time is going, time is going, time is going.
Wimbo wa kusema muda unaenda, muda unaenda.
So you want kujimuvisha mwenyewe. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Let time go.
Acha muda uende, kwa sababu tumeikumbuka mbingu.
Because we miss heaven. If you worry, you don't have assurance to enter in heaven.
Kama una wasiwasi, maana yake wewe huna uhakika kuingia mbinguni.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Can you clap a hand to Jesus?
Unaweza kumpigia Yesu makofi,
Because if you're a Christian, God's time must be a best time for you.
kwa sababu kama wewe ni Mkristo, muda wa Mungu ndio uwe muda bora kwako.
Is it true?
Je, ni kweli?
God's time must be what? A best time what?
Muda wa Mungu ndio lazima uwe muda bora kwako.
To you.
Kwako.
So that you can enter in heaven well. What he said.
Nini alichosema?
Utafuteni kwanza ufalme wake. Na mengine nafanyeje? What makes us to fail to seek his kingdom?
Nini kinachofanya sisi tushindwe kutafuta ufalme wake?
Why?
Kwa nini?
Our needs.
Mahitaji yetu.
Our needs.
Mahitaji yetu.
That's why forever and ever,
Ndio maana milele yote
as long as I'm alive, I will tell you more to know Jesus.
nitakwambia zaidi kwa habari ya kumjua Yesu.
As long as I'm alive,
Kwa kuwa ninaishi,
I will teach you the truth.
nitakufundisha kweli,
So that you must put Jesus first more than anything.
ili kwamba lazima umweke Yesu wa kwanza kuliko chochote kile,
Not words.
sio maneno.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.